Ilianza tu moja moja, pafu kakatokeza kwenye ulimi kadogo. Sasa nikawa naenda nakula hivyo hivyo, baadaye likawa limeziba sasa.
Ilianza kwenye sehemu gani? Mdomo ni penyewe au mwilini?
Ilianza mwilini.
Ndio.
Baadaye ndio ikaja sasa mdomoni, ndio nikashindwa nakula sasa, mpaka sasa hivi sili.
Ndio.
Mimi wa hivyo hivyo wa kushinda hivyo hivyo wa kushikiliwa
Ndio. Ndio.
kidogo, nikawa nimepelekwa hospitali hapo Hindu, ndio nikaenda nikapima.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupima, wakaniambia huyu anatakiwa maji yameisha, damu imeisha, anatakiwa apelekwe wapi? Sekou Toure.
Ndio.
Basi tiba ikawa imekosa, wakaganga ganga hivyo wakapata, wakanipeleka, nikaenda nikaanza huko tiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hela ya kuongeza maji ikakosekana, hela ya damu ikakosekana, ikabidi waniruhusu tu kwa zile dawa walizonipa.
Ndio.
Ndio wakawa wameniambia, bwana, sisi hii kansa hatuiwezi, nitakiwa mumpeleke wapi?
Ndio.
Bugando.
Ndio.
Ndio wakawa wameniruhusu kwa watu wa kike, ndio huyu hana kazi, mmoja ni mlemavu
Ndio. Mlemavu wa nini?
wa miguu.
Na yeye yuko hapa hapa nyumbani?
Yuko wapi hapo? Yuko Maswa.
Mm.
Naomba unisaidie, kansa inanisumbua, siwezi kula, kila nikila natapika. Naomba msaada wako unisaidie, pesa nitibiwe ili niweze kunyanyuka.
Kwa mkoa wa Mwanza, naomba utusaidie baba. Mama yetu kwa kweli ana hali mbaya, yumo ndani, hatuna msaada baba yangu, naomba utusaidie. Tumeshindwa sisi, hatuna msaada wowote ule, hatujiwezi. Naomba utusaidie mkuu wa mkoa wetu.
Na ni gharama kama za shilingi ngapi ambazo mama anatakiwa akafanyiwe matibabu?
Kama 700,000 hivi.
700,000 ujumla matibabu yote mpaka kuhakikisha anakaa sawa.
3 milioni.
3 milioni ndo mmeambiwa ni matibabu ya kukaa sawa.
Eh.